Haleluya, haleluya, rafiki yangu unayenitazama, Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema. Asante sana kwa jinsi mnavyosapoti kazi zangu. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Tunaendelea na masomo yetu, tunaendelea kujifunza tufanye nini ili karama ambazo Mungu aliweka ndani yetu ziweze kuzaa matunda, zifike kwenye viwango. Haleluya! Tufanye nini? Tufanye nini? Hilo ndilo ambalo tuko tunajifunza. Tufanye nini ili karama ambazo Mungu aliweka ndani yetu zifike kwenye viwango. Haleluya! Napenda nikwambia ya kwamba hawa ambao unaweza ukawatazama leo ni wahubiri wakubwa, manabii wakubwa, wanafanya miujiza. Ziko sehemu walienda wanazipitia mpaka wamefika hapa walipo. Amina. Ziko sehemu walienda wanazifikia, na si kwamba na wewe hauwezi kuwa. Amen. Si kwamba na wewe Mungu hawezi kukutumia kwenye viwango vya juu. Mungu anaweza. Ni kuna vile vitu tu unahitajika kuvizingatia ili kile ambacho Mungu aliweka ndani yako kifikie kusudi la Mungu. Amena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ndani ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 12 mstari wa 31, maandiko yanasema hivi: takeni sana karama zilizokuu. Haleluya. Takeni sana karama, takeni sana karama zilizokuu. Amina. Kutaka karama sio vibaya. Leo nazungumza na wale wenye kuwa na karama. Wenye kuwa na karama, ninasikia kabisa Roho ananisukuma niseme na wewe. Nasikia Roho ananisukuma nizungumze na wewe. Mtu ambaye umebeba hazina ya Mungu ndani yako. Haleluya. Na ninaamini huyu Mungu kama aishivyo milele atanisaidia pia na atakusaidia na wewe kuinuka kiroho, kupaa, kupanda kiroho, na karama yako itapanuka zaidi ili kusudi la Mungu litimilike. Mambo ambayo unahitaji kuyazingatia, muombaji nisikilize. Kila aliye na hazina, cha kwanza unapaswa kukijua, kila aliye na hazina ni mtu ambaye anakuwa na vita, ni mtu ambaye anapitia changamoto nyingi. Karama hupigwa vita. Kwa sababu gani? Shetani haiko busy na mavazi yako na rangi yako na umri wako. Shetani yeye anafuatilia kile ambacho kimewekwa ndani yako, kile ambacho umekibeba, kile ndo kinamsumbua shetani. Haleluya! Kuitwa umeokoka haimsumbui shetani, lakini kile ambacho umekibeba ndani yako ndicho ambacho ni tishio kwa shetani. Amen. Ndiyo maana ninajisikia kuzungumza na wewe, uchunge sana kile ambacho umekibeba, kile ambacho Mungu aliweka ndani yako, kile ambacho Mungu alitia ndani yako, aliwekeza ndani yako ili kizae matunda. Karama yako ni utajiri. Karama yako ni utajiri wako. Nisikilize mpendwa, karama, Mungu akikupa karama, amekupa kila kitu. Haleluya. Amekupa kufurahi chini ya jua, amekupa na kuona uzima wa milele. Mungu akikupa karama, amekupa kila kitu mpendwa. Amekugawia. Haleluya. Jambo la kwanza ni kuutunza utakatifu. Amen. Kuutunza utakatifu. Ogopa dhambi. Kimbia dhambi. Dhambi huwa inaharibu karama. Dhambi inaharibu mawasiliano yako na Mungu. Ukimbie dhambi, ishi maisha ya utakatifu. Tunza utakatifu. Amen. Hilo ni cha kwanza, tunza utakatifu. Hata kama unaweza kuwa na karama nyingi, kama hautunzi utakatifu, hautafika popote. Hautafika popote. Amina. Haleluya. Tutaenda haraka mpendwa. Ya pili, Kuwa na heshima. Kama una karama ndani yako, uwe na heshima. Heshimu wale ambao wenzako wana karama. Unajua kuna wakati watu wenye karama wanajisahau na kuona kwamba ni wao tu ndio wanastahili. Lakini nataka nikwambie, ukiishi hivyo, karama yako haiwezi kukua. Unapashwa kuishi ukiona kama karama za wengine ni bora kuliko za kwako. Ukijua hilo, karama itakuwa na inapanuka. Heshimu. Lingine ambalo unapaswa kuliheshimu, heshimu kile ambacho Mungu atakwambia acha, kiache. Tuliokoka kwa neema, lakini hatukuitwa sawa. Amen. Damu ya Yesu ilituokoa, lakini wito Mungu akatuita tofauti na alitugawia tofauti. Yesu aligawa karama tofauti. Nikupe tu mfano ulio karibu. Unaweza ukamwona ni muombaji mwenzako, ni mhubiri mwenzako, anasuka mesh, anaweka plante, mawivi gisi wanazungumza, anafanya kila kitu, anaweza kavaa hereni, anaweza kavaa shenete, anaweza yani akapaka rangi kucha, kila kitu akakifanya. Lakini wewe Mungu akakwambia usivifanye. Roho Mtakatifu anaweza akakuzungumza akakwambia, Claudine, wewe sipendi ufanye hivi, wewe usivifanye. Na hata ukivifanya unasikia kama unakosa amani, unasikia unahangaika, hauna furaha, yani unakosa amani, unajisikia kama contact yako na Mungu kuna kitu kimeingia katikati kimevuruga, na unaweza ukavitoa. Amen. Inakuomba uheshimu. Kama Mungu anakuambia acha, acha. Na unaweza kuona Mungu anakuambia wewe acha hiki, acha hiki, lakini ukashangaa na mwingine mtumishi mwenzako tu, na yeye ana karama nyingi anavifanya, lakini iko salama na Mungu. Ni kwa nini? Wito wetu haufanani. Kuitwa kwangu sio kuitwa kwako. Kuitwa kwako sio kuitwa kwangu. Kila mtu lazima asimame kwa zamu yake akisikiliza bosi wake anasema nini. Amen. Haleluya. Haleluya. Sote ni watumishi wa Mungu, lakini tumeitwa tofauti. Ni kama vile bosi anaweza kuwa kwa nyumba yake akaweka wafanyakazi, huyu ni wa kuchunga watoto, huyu ni wa kupika. Sote tunafanya kazi kwa kampuni moja, lakini vitengo tofauti. Haleluya. Haleluya. Hapo ndiko nakutana muombaji, watu wenye karama wanajichanganya. Unasema, mbona fulani yakifanya anatumiwa na Mungu na anasuka, anatumiwa na Mungu na anavaa mashenete mahereni, mbona yeye anatumiwa na Mungu, lakini mimi mbona aa? Nataka nikwambie, heshimu lile ambalo Mungu atakukataza na uliache. Lile ambalo Mungu atakwambia usifanye hiki na uache. Hapo utakuwa uko unatembea na Mungu vizuri na karama yako itapaa. Hata utafikia sehemu peke yako ujiulize, je, ni mimi ndo ambaye Mungu alikuwa ananitumia hivi? Haleluya, Mungu akusaidie. Tunaenda kuwa na hekima. Lazima muombaji uwe na hekima. Hekima iko kwenye vipengele vingi, siwezi kuvizungumzia vyote, lakini uwe na hekima. Hekima ni kusema hivi, hata unaweza ukafunuliwa habari za mtu, kaa chini utumie hekima jinsi utafikisha hizo taarifa na zizae matunda. Wakati Mungu anakufunulia habari ya mtu, hekima itumike, usiambie mtu mwingine asiyemuhusika. Mwambie yule yule ambaye ni muhusika. Lazima uwe na hekima hata wakati unatoa unabii kanisani, uwe na hekima. Ukiwa ni unabii wenye kusambua kanisa, tumia hekima, yaweke yale maneno. Baadaye utamuona mchungaji wako anamwambia, baba, Mungu alisema kuna hatari kwa kanisa ni hii ni hii. Kwa sababu kuko unabii ambao unaweza ukautoa hadharani kwa kanisa, ukalisambua kanisa. Haleluya. Uwe Na hekima. Haya yote niko ninakufundisha, niliyapitia huko, niliona madhara, niliyapitia yako ambayo Mungu alisema na mimi, nikayatoa bila hekima, nikapata madhara na nikajifunza, kumbe ili nikue lazima niwe mtumishi mwenye hekima. Bwana Yesu atusaidie. Nakumbuka siku moja, kukosa kwangu hekima, siku moja nilifunuliwa habari za mchungaji wangu. Nilipofunuliwa habari za mchungaji wangu na nilienda nikamwambia, akakubali. Alikuwa baba mwenye kumheshimu Mungu. Alikubali na kaniambia Mungu anakaa ndani yako, lakini hizi habari nisizisikie kwa mtu. Mimi nilipotoka pale nikaingiliwa na kiburi. Nimefikia sehemu ninapeleka unabii kwa mchungaji, anakubali, anapiga magoti. Kumbe mimi ni kiboko kabisa, yani nimefika kulevo ya juu. Tulikaa tunaanza kuzungumza na wamama, tunaanza kuzungumza. Epuka sana kuteta kama wewe ni mwombaji una karama. Kuteta kuna nyonya karama. Tulianza kuteta. Tulipomaliza kuteta, kumbe mmoja katika wale tulikuwa tunateta, nikahadisia nikasema, mchungaji wetu Mungu alinifunulia hivi, kumbe anafanyaga hivi, anafanyaga hivi. Yule mama alimwambia mke wa mchungaji. Mke wa mchungaji akakasirika, akamwambia mchungaji. Mchungaji naye akakasirika. Kumbe huyu mama kweli hana hekima, ameenda kunitangaza. Na kuambia ndugu, ilikuwa Jumapili, tumeingia ibada, watu wamejaa kanisani. Nilisikia mchungaji anasimama ananiita, nimesimama pale mbele, akaniambia hivi, tangu leo iwe mwanzo na mwisho kukuona hapa kanisani umejazwa, kukuona unanena kwa lugha, kukusikia umetabiri. Siku nitasikia umetabiri, nitakupiga fimbo. Sikiliza mpendwa, mchungaji aliniambia nilipiga magoti hapo. Watu wakashangaa, nilipiga magoti chini kanisani, dimanche, Sunday, watu wamejaa, nikapiga magoti pale. Akasema, kaambia mzee wa kanisa, nina hasira, hii ni kondoo, mimi nitatoa hesabu yake, lakini huyu Claudine hatatoa hesabu yangu. Akasema, nileteeni fimbo nimchape huyu mtoto amekosea. Huku watu hawajui hasira za mchungaji ni kwa nini. Namshukuru Mungu, alikuwepo mzee wa kanisa Yeremia, akamwambia baba, msameni mtoto, usimpige. Lakini mchungaji alitaka nipige hadharani kabisa kwenye umati wa watu kanisani Jumapili. Akamwambia baba, umsamehe. Akasema, na tangu leo ninakusimamisha miezi 6 kanisani, usifanye kazi yoyote, usifanye huduma yoyote, huo unaingia unatoka, na ole wako ni kuona umeshinda ibada. Nilitoka pale ninalia, sijui ni nini, ninalia. Nikaenda nyumbani nikasikia hasira, lakini nikamwona mchungaji mwingine, mtumishi wa Mungu Frederick, nikamwambia kanisani ilitokea hivi. Akasema kuna jambo, hujafanya kitu. Nikasema mimi kuna vitu Mungu alinifunulia lakini niliviongea kwa watu, na yeye akanikemea. Akasema usirudi, umefanya makosa, unaharibu huduma, unaharibu karama yako, unaichafua. Njo mtu wa kwanza alinifundisha, akasema, akanionyesha madhara ya kukaa unateta wenzako huko na karama. Akanambia usirudi. Tangu hapo kabisa siko kwenye kipengele cha watetanaji, hamna kabisa. Ni pale nilianza kujua kumbe hekima inahitajika. Yako mambo Mungu anaweza kukufunulia ni kweli, lakini ukishindwa jinsi ya kujikamata yawafikie wahusika, yakawa ni bure tu. Na unaweza kuwa na karama nyingi, ukishindwa kujua jinsi ya kuzitumikisha zikakufia bure. Na mwenye iko na moja akijua jinsi ya kuitumikisha akafika mbali. Maana karama ni utajiri, karama ya mtu ni utajiri. Kama Yusufu aliweza kuwa waziri ni kwa sababu tu ya karama ya ndoto na kutafsiri ndoto. Ni kwa sababu tu ya karama ilimfanya awe waziri kwenye nchi haiko yao. Karama, ndugu yangu, usicheze na karama. Ninasikia Nikwambie, kama una karama Mungu alikupatia, chunga vizuri, shikilia vizuri. Haleluya! Chunga kabisa, uwe makini na karama Mungu alikupatia ili uzae matunda. Bwana Yesu atusaidie. Lingine linahitajika kuwa jasiri. Kuwa jasiri. Naenda kumalizia hapa ndugu. Somo hili ni ndefu sana. Kuwa jasiri. Haleluya. Ukisoma ndani ya kitabu cha Yeremia 19 mstari wa 4 na wa 5, kuwa jasiri, utakutana sehemu Yeremia na kutoa unabii. Yuko mtu alikuwa anaitwa Anania, alimpinga Yeremia, lakini haikuzuia Yeremia kusema yale Mungu alisema. Haleluya. Haleluya. Kila karama ina vita yake. Kila karama ina vita yake. Ndugu yangu, karama yako iwe ndogo iwe kubwa, kila karama ina vita yake. Kwa hiyo unahitajika kuwa jasiri. Kuna wakati unaweza ukaona unafanya huduma kanisani au unafanya huduma na watu wengine, wasione umuhimu wa kazi uko unafanya. Wasioni kama karama yako Mungu iko anaitumia. Wao wasioni kama uko, yani uko na umuhimu. Na ukaona unatumika mpaka unachoka. Nataka nikwambie uwe jasiri. Watu wanaweza shindwa kuona umuhimu wako, lakini mbingu zikawa zinaandika kazi huko unafanya, na siku moja zikakupanguza machozi. Watu wanaweza shindwa kuona thamani ya karama uko nayo. Haleluya! Lakini Mungu akaiona thamani ya karama uko nayo. Haleluya! Na siku moja tu akajidhihirisha, akaiweka wazi. Bwana Yesu akutie nguvu, uwe jasiri kama Yeremia. Ijapokuwa alikuwa anateseka, ijapokuwa alikuwa ni nabii mwenye maumivu, mwenye uchungu, haikumzuia Yeremia kusema kweli ya neno la Mungu. Haikumzuia Yeremia kutabiri. Haleluya. Uwe jasiri. Hata kama kanisani wanaweza wakakuchukia, hata kama wanaweza wakakutenga, hata kama wanaweza yani wakakuonesha kama we haufai. Nataka nikwambia kuwa jasiri, usilikimbii kanisa. Usikimbii kanisa. Mungu akinipatia muda nitakushuhudia. Haleluya. Yako mateso ambayo watu walioitwa wanakutana nayo kanisani. Yako mateso ambayo watu waliochaguliwa na Mungu wanakutana nayo kanisani, wanaumizwa na wale ambao ni Wakristo wenzao, ni watumishi wenzao. Pambana, uwe jasiri, usikimbie. Mungu atakukuta hapo hapo. Haleluya. Usikimbie, Mungu atakukuta hapo. Nakumbuka siku moja mpendwa, siku moja nilikuwa ninaongoza maombi. Niko naongoza maombi. Watu walikuwa kama 180 kipindi hicho, 180. Niko ninaongoza, nilikuwa kiongozi wa chumba cha maombi kanisani. Ninasimama ninaongoza. Nisikilize mpendwa. Na mchungaji wangu alikuja, akaleta mwingine mama kiongozi, akasema hivi, tangu leo wewe kaa chini, huyu ndiye atakuwa kiongozi wa maombi, aendeleshe programu. Nilikaa chini, watu wa Kristo walisubiria nitasema nini. Lakini nakwambia kweli, hii ushuhuda ninakwambia, niliomba nao wanafuatilia. Hata mchungaji huyo aliyeniambia nikae pembeni yuko huwa ananifuatilia. Haleluya. Haleluya. Akanambia toka, kaa pembeni. Nilitoka nikakaa pembeni, mama mgeni akaendelesha huduma na akasema tangu leo huyu ndiye atakuwa kiongozi wa maombi. Watu wanasema ni kwa nini? Wengine wakasema tuache kanisa. Hata wengine viongozi wa makanisa walisema toka njoo huku. Lakini Mungu alinifundisha kuwa jasiri, kuwa jasiri mpaka mwisho wa dahari. Mungu alinifundisha kwamba napashwa kuwa jasiri. Sikuliacha kanisa. Niliendelea na kanisa, naingia naongozwa kwa maombi. Bwana Yesu atusaidie. Na nilijua kwamba mchungaji ananichukia, lakini siku moja nilikuja kugundua alikuwa ananipenda, alikuwa ananitengeneza. Haleluya. Yaani alikuwa ananinoa.
Alikuwa ananinoa. Kama kuna watumishi ambao walipitia mateso kanisani, hapana kwa maisha ya kawaida, kanisani, nyumbani mwa Mungu. Kama kuna watumishi ambao waliumizwa kanisani, ninaweza nikajitokeza na mimi. Ninaweza nikajitokeza na mimi. Hapana nyuma ya kanisa wala maisha ya kawaida. Tuache maisha ya kawaida, maisha ya nyumbani mwa Mungu, kanisani. Kama kuna watumishi waliumizwa, mimi ninaweza nikajitokeza nikasema nipo, niliumizwa kanisani. Lakini hakuna siku niliongea, hakuna siku niliacha kuheshimu kiongozi wangu, hakuna siku nilishinda ibada kanisani. Maana nilikuwa najua hiki ambacho Mungu aliweka ndani yangu, hiki ndo ambacho shetani alikuwa anatafuta. Nikikaa chini nampatia shetani nafasi. Niliendelea kumtumikia Mungu. Kwa hivyo nataka nikwambie uwe jasiri. Unaweza kuona watu waone kazi unafanya kanisani, unaomba, unafunga, unakesha, unaombea kanisa, Mungu anafanya, lakini ukashangaa mchungaji siku moja anakuambia, mtumishi mwenzako anakuambia, wewe una faida gani hapa? Usiache kanisa, bakia hapo. Nakwambia usiache kanisa, bakia hapo. Amen. Acha nimalizie mpendwa. Tusome kuwa mvumilivu. Amen. Unahitajika kuwa mvumilivu. Yale utakutana nayo yote vumilia. Ukiumizwa vumilia. Ukitunza karama yako. Amen. Penda sana kusoma neno la Mungu. Penda sana kusoma neno la Mungu. Haleluya. Penda sana kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yako kuliko maombi. Amen. Penda sana kusoma neno la Mungu. Waombaji wengi wanapenda kuomba kuliko kusoma neno. Haleluya. Mungu akubariki sana. Ninaamini kwa neema ya Kristo msukumo uko ndani yangu. Haleluya. Niko nasikia Roho akichemuka ndani yangu. Haleluya. Alivyoviweka Mungu ndani yangu. Kama Mungu aishivyo, nami nitaendelea kuvitoa kwa msaada kwa wengine. Maana nisipozimia moyo, ninajua siku moja nitalipwa na Mungu. Mungu atusaidie. Wiki ijayo nitafundisha. Wiki ijayo nitafundisha gisi ya kuwa na upako. Gisi ya kuwa na upako. Mara nyingi tunakutana tuko watumishi, unaweza ukamwona upako wake uko juu. Mungu anamtumia kwenye viwango vya juu. Mkaomba naye lakini asikwambii siri ya upako ameipataje. Haleluya. Yako mambo lazima uyafanye kama uko na karama, ili mafuta ya Mungu yaendelee kumwagika kwa wingi ndani yako. Mungu anitie nguvu na akutie na wewe nguvu. Tukutane tena Saturday. Haleluya. Haleluya. Nasema Mungu akubariki. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment. Utakuwa unanitia moyo, utakuwa unasupport huduma. Bwana Yesu akubariki sana. Shalom.